Ah, mwanangu nakuona. Poa basi, hamna noma.
Habari ya sasa?
Salama, karibu.
Najua unifahamu. Ila uji wangu hapa nimekuja kukuonya kitu hiki kimoja tu. Uachane na mke wangu.
Mke wako?
Ndio.
Mke wako gani bro?
Janet.
Yes, Janet ninamfahamu lakini siko na mahusiano naye.
Najua unapindisha pindisha, ila ukweli unafahamu mwenyewe. Ila ninakusihi, naomba uachane na mke wangu. Janet ninamhudumia sana. Janet ninamgharamia mambo mengi sana. Na Janet ni mke wangu halali wa ndoa. Kwa hiyo naomba uachane naye.
Sikiliza bro, gharama zako mimi hazinihusu, na ukiwa kama mwanaume ni halali kumgharamikia mkeo. Nisikilize, mimi siko na mahusiano na mke wako. Nafikiri umenielewa bro. Kuna kitu kingine?
Dogo, Janet kwangu ni sawa na dhahabu ambayo ninaitunza sehemu ambayo iliyostirika, ila wewe naona unakuja kuifunua dhahabu yangu. Kwa hiyo ninakusihi, jaribu kuachana naye, maana isije kuwa baadaye tukaja kufanya kitu kibaya ambacho ukakiona ukaniona mimi mbaya zaidi. Unajua uthamani wa mwanamke, kwa hiyo ninahitaji uachane na mke wangu.
Bro, nishakwambia mimi siko na mahusiano na mtu wako.
Sikiliza nikwambia kitu kimoja dogo. Kukaa kimya sio ujinga, bali ni pigo kwa mpumbavu ambaye anaongeza juhudi ya vita na mimi. Sijui umenielewa? Na endapo ukiniona narudia tena hapa, basi ujue nimekuja kwa shari.
Uko wapi? Nahitaji kukuona. Nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe.
Jambo gani?
Nisikilize. Mume wako amekwisha kujua kwamba mimi nina mahusiano na wewe.
Amejuaje?
Nikuulize wewe.
Haiwezekani kitu kama hicho.
Nisikilize. Muda si mrefu kanifuata. Amekuja ameniachia mikwala na kuhitaji kunifanya kitu kibaya. Na mimi kwa maamuzi ambayo nimeyachukua, kusema ukweli ni heri niachane na wewe.
Mpenzi wangu, haiwezekani. Eh? Mimi nakupenda na unanipenda. Inakuwaje kitu rahisi hivyo tuachane? Unamhofia yule? Mimi nimekuhakikishia amani.
Amani?
Eh.
Amani gani unaizungumzia wewe? Amani wakati mtu mpaka ananifuata kwangu?
Niamini haitojirudia tena. Sawa? Mimi nakupenda, haiwezi kujirudia tena mpenzi wangu. Please, usiachane.
Nisikilize. Mimi siwezi kugombania mwanamke. Nafikiri unafahamu hiyo. Sawa? Na ukiangalia na halali kwa sababu wewe ni mkewe. Yule jamaa kwa maneno aliyoongea, ni kweli atakuja weza kunifanya kitu kibaya. Wauni wanakaga na mafuta masikioni ujue. Unajikuta tu mwanaume umepigika tayari. Umeelewa? Hawaangalii wale ngozi ngumu, ngozi laini.
Usiachane. Mimi nitaongea naye na ninakuhakikishia tena mara nyingine, hatokufata na hatokanyaga kwako tena. Sawa?
Yule kwangu ni kama mtoto tu.
Nisikilize nikwambie.
Kwa nini unielewi?
Baby, sikiliza nikwambie. Kitu cha kwanza kinachonishangaza kwamba amewezaje kukujua kwangu? Na isitoshe isiwe kama amekutrack kwenye simu yako. Kila unakoenda tunakuwa tunaonekana. Yule jamaa amekuja na tumbo lake pale nyumbani, angeniua mimi ujue.
Hawezi kuua. Na kuhakikishia tena mimi nitakulinda. Sawa? Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikukuta. Nitaenda kuongea naye. Jiamini mwanaume. Na kuaminisha mara ngapi? Yule yuko chini yangu tu. Sawa baby?
Ah. Mimi bana sina amani tena.
Please.
Ah, bwana mimi hiyo mambo bwana mimi sielewi bwana.
Please baby.
Hebu kwanza basi.
Isikilize. Mimi ndo nakupenda. Achana na yule. Eh? Wewe kuanganisha anakuhangaisha nini yule? Simpendi kitambi cha bure, ana chochote cha kukufanya. Mimi nimemweka mkononi, kila ninachokisema atanisikiliza na atanielewa. Na kama kanitrack, hiyo track yake ataitoa. Hebu niamini. Mimi nitaenda kuongea. Unanisikia mpenzi wangu?
Mimi sitaki akanyage kwangu jue. Alafu mimi asinichukulie barida ujue.
Hatokanyaga.
Mimi mwenyewe muuni kitambo ujue.
Sawa bibi wangu, hawezi kurudia.
Mimi sio kwamba nimemkwaya nini na ile tumbo lake, mimi nitakuja nimtoe utumbo niuchungulie ujue. Mimi muuni ujue kitambo, aulize mtoto wa Sabibo, mimi mwenyewe muelewa ujue kitambo ujue.
Basi.
Mwambie mume wako mimi sitaki aje kwangu ujue. Nihakikishie usalama wangu basi.
Nakupenda mpenzi wangu, usijali sawa? Kila kitu kimeisha. Naomba hili swala tusiliongezee tena sawa? Naomba niwahi nyumbani.
Poa.
Tutaongea.
Hamna noma, fresh.
Ulifata nini kwa Hosea wewe?
Yule basha yako.
Basha yangu? Yule sio basha yangu, mimi sina mahusiano naye chochote. Kazi yako tu kuniharibia na watu unigombanishe. Nani kakwambia yule ni basha yangu? Eh? Sijui mwanaume upoje wewe?
Hivi baby, unaifanya mtoto mdogo eh? Je, nimeshaanza kufuatilia sana mienendo yenu na nimekuja kugundua kitu.
Mienendo yetu. Sitaki hiyo tabia ya kunifatafata, siitaki. Utakata matawi mangapi? Unachotakiwa ni kukata shina. Usipokata shina itasababisha matawi mengine kuchipua.
Baby, siwezi nikakata shina. Najua nikikata shina hakuna kitu chochote ambacho kitakuja kuota tena. Na ndio maana ninajitahidi nikate matawi hata kama ikiwezekana niyachome hata na moto.
Utagombana na wanaume wenzio wangapi? Kwa kila mtu ambaye anaongea naye ni bwanangu eh? Mbona hujiamini wewe? Upo na mimi umenioa, lakini bado unahangaika kwenye vijumba vya watu, ukipigwa huko ufe.
Sasa baby, ina maana unataka nisitetee ndoa yangu?
Ndoa gani?
Wewe ni mke wangu ambaye ninakujali na ninakuthamini, na ndio maana kunapotokea na kitu kibaya lazima nikifuatilie.
Utakufa kabla ya wakati wako na kitambi chako hicho. Wewe kazi yako huku huku huku. Sasa ukiendelea kunifata na ukimfuata yule kijana wa watu, usinivunjie heshima. Basi nataka nikuonye tena mara nyingine leo. Ukimfata, mapenzi yangu mimi na wewe yanaishia hapo.
Sasa baby, mbona mambo madogo sana unafika mbali sana?
Oh.
Niliendea nini mimi kule? Baby, hivi bado una hasira tu kuhusu yale mambo ya jana?
Ulinikwaza sana mume wangu.
Lakini baby, jua kwamba mimi ni mwanadamu na kila mwanadamu huwaga na madhaifu yake. Sijui unaelewa? Hata wewe una madhaifu yako pia. Ila nifanya vile yote kwa ajili ya upendo. Kila ninakuahidi kitu kimoja, Sitarudia tena kufanya kitu kama kile.
Unanifedhesha, unanidhalilisha mume wangu. Sijui unanielewa, yaani naumia, unanidhalilisha sana.
Naomba nisamehe.
Sawa, mimi nitakusamehe, sihitaji umfuate Hosea tena. Namfedhesha kijana wa watu.
Tena sio huyo kijana, sema watu. Hata kama nikasikia kwamba eti labda una mahusiano sijui na mtu, sijui nikasikia, sijui nikiambiwa, sijui ningefanyaje, siwezi kufuatilia hata kidogo. Najua kwamba wewe nitakukwaza mke wangu. Kwa naomba tusamehe yani. Nataka tuendelee maisha yetu kama mwanzo. Hujua unavyosononeka wewe na mimi moyo wangu unasononeka pia. Kila unavyofurahi mke wangu, na mimi moyo wangu unafurahi.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Kweli umenielewa? Basi nafurahi sana mke wangu kusikia hivyo. Nataka nyumba yetu iendelee kuwa na amani tu, kusiwe na makwazo. Hujue tunapokuwa na makwazo hata Mungu naye atatuwekea vipimo vyake.
Nimekusamehe mume wangu.
Nashukuru kusikia hivyo.
Sawa, hamna shida. Ila mume wangu, naomba nisaidie kuchana nywele.
Ah, sasa mke wangu itakuwa kama unanipa adhabu eh?
Mm. Sio unanisaidia tu.
Au nikupe hela uende saluni?
Unanichana afu nitaenda saluni.
Haya.